Mara nyingi ukifika sheli au kituo cha mafuta utaona bango linakwambia no phone, maana yake usizungumze na simu au usifanye matumizi ya simu eneo hilo. Wengi sana wanaamini kwamba simu inaweza kuripua kituo cha mafuta, simu ni bomu. Je, dhana hii ni ya ukweli au ni dhana tu? Tunakubaliana mvuke wa petroli ni hatari sana, hususan ukipata cheche. Mvuke wa petroli ukipata cheche, kuna asilimia kubwa sana kuripuka. Na pia tunakubaliana kwamba simu inatumia umeme, yani ina mzunguko wa umeme. Lakini je, simu inaweza kuripua kituo cha mafuta? Simu inaweza kusababisha mlipuko ikiwa hiyo simu imeharibika au ikiwa kutatokea cheche wakati unabadilisha betri. Kwa mfano, simu za kizamani au mpaka sasa zipo, unatoa betri unaweka. Sasa unapotoa betri ukaweka, ikitokea cheche unaweza kusababisha PetrolStation kuripuka au unaweza kusababisha mlipuko kituo cha mafuta ikiwa simu hiyo itatoa cheche. Lakini maongezi ya simu au mawimbi ya simu hayawezi kuripua kituo cha mafuta. Hakuna ushahidi wa kisayansi mpaka muda huu tunazungumza unaothibitisha kwamba mawimbi ya simu yanaweza kuripua kituo cha mafuta. Mawimbi ya simu hayawezi kuwasha petroli. Sababu kuu ni sababu ya tahadhari na usalama. Dereva anapokuwa kwenye kituo cha mafuta akiwa anazungumza na simu, anaweza kusababisha hatari kwa sababu anaweza kusahau kuzima gari. Kuna baadhi ya nchi mtu anajihudumia mwenyewe, kituo cha mafuta hakuna mtu, kwa hiyo anaweza kuweka ikisha akawa yuko ndani anazungumza na simu, mafuta yakamwagika na akasababisha mlipuko. Hakuna ushahidi wa kisayansi unaoonyesha kwamba simu au mawimbi ya simu yanaweza kulipua kituo cha mafuta au simu inaweza kuwa bomu kwenye kituo cha mafuta. Ni vizuri kuchukua tahadhari kuliko kuja kujuta, lakini mawimbi ya simu hayawezi kuwasha petroli. Hii Alzenjbary Technology, kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe na kama una swali njoo sehemu ya comment.